Na mpate performance ya juu, mlitumikie nchi hii. Wekezeni, limeni mashamba, fungueni mashamba, fungueni miradi, fanyeni hivi, hapa kazi tu. Mbona hamsemi amina? Mmechoka? Fanyeni. Masuala ya kupata wazembe wa kanisa hili tumeyakataa. Na nimesema kwenye makanisa yote, mahali pengine hata siku za katikati ya wiki unakuta vijana tu wanazurura hapa, eti wana mzigo sana na lesson ya juma hili imekuwa, kwa hiyo wanajifunza wiki nzima na mpaka yupo hawasaidii. Nimewaambia hakuna ruhusa ya mtu hivi, sio hapa, sio mahali pa kupumzikia hapa. Hapa ni mahali pa ibada Jumatano, kufungua Sabato, kufunga Sabato, siku zingine zote kazi.
Amina.
Wengine wanajificha kwenye kwaya. Mazoezi Jumapili, mazoezi Jumatatu, mazoezi Jumanne, na wimbo ni ule ule na tune ni ule ule. To mnyama mnyama. Huyu mnyama hakolei mpaka mnajifunza wiki nzima. Sasa kama kiongozi wenu nawaomba siku 6 kazini. Kazini. Kwaya zote mazoezi ni Jumamosi jioni, Jumapili masaa fulani, siku zingine zilizobaki kazini. Jumatano baada ya ibada. Mnanisikia lakini? Ninyi viongozi mnanitazama hivi, mna ajenda gani na nini? Nimesema hatuwezi kuwa na kanisa la namna hii. Tunafanya kazi ya Mungu kwa bidii. Lazima tuwe na kazi yetu. Juzi nimalizie hili. Nilipata wageni kutoka Kahama. Tukawa tunaongea mambo ya kanisa, baadaye nikawa na watia moyo mambo ya uchumi na kadhalika. Mmoja akasema kweli kabisa mchungaji, walikuwa mabinti wawili. Kule kwetu Kahama kuna magodoro yanayotengenezwa kutoka kwa masalia ya pamba na mengine masalia ya miti yale ya mbao, na yanauzwa na ya pamba na mbao. Maranda yale maranda yale wanatengeneza godoro. Godoro gumu, akiingia mdudu hatoki, ya gumu. Sasa akasema unajua yale yanaitwaje kule Kahama? Yanaitwa msabato. Mbaga. Godoro linaitwa msabato. Nikauliza kwa nini anaitwa msabato? Mwanzoni alipotokea wateja wake karibu wote walikuwa watu gani? Halafu jamii inasema msabato ni rahisi kumfahamu. Godoro lake yale linalanda. Alafu anachojitahidi sana ni suti na tai. Hata kama ule mkoti unafuliwa kwa maji ya chumvi miaka, mradi ameweka nini? Yaani nikaumia kweli kweli. Waadventista wa Sabato sio wa magodoro hayo. Magodoro ya Dodoma. Nije nione mshiriki ana godoro hilo analibeba nyumbani. Ataelewa kwamba mimi ni mtumishi wa nani. Walionielewa nyosheni mikono. Kwa hiyo ninawatuma twende tukafanye kazi ya Mungu namba moja. Tufungue kazi. Hapa nimeona wainjilisti.